Baba Karina. Baba Karina. Hujaniambia chochote kuhusiana na huyo mtoto uliyeingia naye humu ndani. Yule mtoto ni nani? Na umemtoa wapi? Wa nani?
Mke wangu, maana yangu ya mimi kupitiliza naye kwenda ndani ni kwamba mimi na wewe tunaishi humu, tunakaa humu, sitaondoka, nitakuelezea. Sasa hivi tuangalie la mwanetu.
Utanielezea saa ngapi? Hivi kuna mwanamke anaweza kuvumilia kitu kama hiki? Unaingia ndani kwangu na katoto kako hapa. Hapa. Baba Karina. Eti utaniambia baadaye, tutazungumza baadaye.
Mke wangu, kwa nini unanipandisha pressure? Nimeshasema nipo na wewe. Tuangalie kwanza habari ya mtoto wetu. Karina anavuja hapa machozi, inabidi tumfariji, tumpe nguvu. Nimempitiliza akalale sababu yupo na mimi nipo na tutaongea.
Baba Karina, yule mtoto ni binadamu, ni kiumbe hai kinapumua, na hiyo pumzi inaweza ikakata muda wowote ule. Kakatufia humu ndani. Hebu niambie, utajibu nini?
Mke wangu, hebu epusha kwanza mambo mengine usiyaongee. Habari ya kwanza kutafuta hiyo maneno unayoyatoa sio mazuri. Sitaki maneno ya humu ndani mtoto ajue. Huyu sasa hivi sio wa humu, huyu ni mtoto wa sehemu nyingine. Tubebe kwanza maumivu yake, alafu tuendelee na ya kwetu. Karina mama, pole, lakini kikubwa unatakiwa urudi ukae kwako. Mwanamke akishaolewa